Mimi naitwa Hawa Boru na chairlady ya Liban Group. Hii tunakuja naye funguliwa saa hii ni kitamaduni ya Borana. Elelan, gorfa, chicho yote tunakuanga naye wakati ya kama hii ya kitamaduni. Ndio chicho tunafunga kwa msijana, gorfa tunakunywa na maziwa. Kwa hivi tunashikanga hivi, tunakuanga na kitamaduni yetu ya Borana, na ni kawaida watu ashikange hii punda, ng'ombe tunahama naye. Sisi kawaida yetu wakati tunahama punda tunaweka vitu ya nyumba, ng'ombe lazima tupeleke na ng'ombe napelekwa na punda, ndio tunahama naye. Hii ni kitamaduni yetu. Kwa mwaka tunafanyanga mara moja, mwaka mmoja tunafanyanga mara moja kwa mwaka moja. Mwezi kama hii tarehe 1 tunabadilishanga maka na mambo yetu ya group. Kila kabila iko ndani, kabila iko Isiolo yote iko ndani. Hatuchuguangi kabila, bora tunashikana, tunasikizana, sisi zote ni moja, tunachukua kama umoja, uwe ni Meru, uwe ni Turkana, uwe ni Somali, uwe ni Sakuye, yote sisi yote ni tunashikana kimoja, tunafanya kazi pamoja. Hii ni kuonyesha kitamaduni ya Borana. Hata Sakuye akifanya, sisi tunafanyanga tu hivyo, tunashikana yote. Hata ya juzi ya Sakuye tunashikana hivi, tunafanya hivyo. Hata leo tunafanya hivyo. Hakuna kabila tunatafuta. Muhimu sana kwa kwetu wa Borana, hii kitu kama hii kufanya kwa maka ni kumbusho ya kitamaduni ya mama na baba ya zamani, sababu zamani hii kile unaolewa sasa ni tofauti kubwa sana na ya hapa. Zamani si tukiolewa tu baba na mama ndio naombwa. Sasa ukiombwa lazima hii vitu hatoke, chicho, gorfa, kila kitu hatoke, ndio tunapeleka hivi tukifurahi, wazee na furahi, mama na furahi, harika yake msijana na furahi. Tupitishe kwa watoto wetu, watoto wetu naye haelewe mama na baba ama babu na baba. Zamani naolewanga hivi, mimi mwenyewe sijaolewa vile wanaolewa sasa. Zamani mimi niliolewa na kitu kama hii. Kwa hivyo lazima tufanye kumbusho kwa watoto wetu.
Bidhaa ya hizi vitu, hii ni nyama ambayo inatengenezwa nyama ya kienyeji. Kwa muda inaweza kata kwa miaka 1. Hii nyama unatengenezea baba ya nyumba ndio anakula mgeni yako, na hii mandazi pia ndio inaweza kula kwa wakati ya sherehe kama hii, huwa tunapiga wakati ya harusi, chochote tunatengenezanga nyama kama hii. Hii nyama ya maana yake inaweza kaa kama miaka 1 bila kuharibika, na haina chemical yoyote. Tunatengeneza tu, kuna vile tunatengeneza, huwa tunakausha nyama, tunakatakata, tunaweka kwa mafuta, tunapika. Alafu kuna miti ambayo tunatengeneza naye, ambaye hiyo harufu ya miti hiyo inakaa hata one good year badala bila kuharibika. Na hii mandazi pia ni hivyo hivyo. Unaona hii mandazi iko na nyama imechanganywa na nyama. Hii ni nyama kando, na hii mandazi ambayo iko na nyama imechanganywa na nyama. Sasa hii mandazi unapika pamoja na nyama, unaweka pamoja na hii nyama, ndio nini, unaweza kuwekea mzee mwenye mji ama mgeni, mtu kama shemeji, kama umeoa, kijana wako ameoa ama msichana wako ameolewa, huwa hii tunatengeneza. Ama kama sherehe kama hii tunatengeneza vitu kama hii. Na miti ambayo tunaweka kama kuna kibuyu tunawekanga, alafu hiyo moshi ni miti tu, si miti yoyote. Kuna miti ambayo inatumika.